Okay, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma baadu, leo shtakineza darsi yitu ya tazkia na chinakhkodhea usuli habakendra za tazkia. Shipitilile usuli kamu ntatu nana kukumbuka asli mo kunaambiga andika ntini asli ya kanda kuninio muntu maalimu chisomesha upenda chiwaye uze wanafunzi bamoi murajaa kiwa watu wabareteni isa asli ntatu shipitililo natakhadiro kuchambia bamoi. Okay, basi mitakanambia kanda ni sahihisho aqida. Ya pili ni muntu kwa aliyaqadha kwa aina kashamato. Ya tatu ni kuetoa toba. Hizo ni asli tatu. Leo ni asli yane na kukodheloa, na asli hiyo ni almuhasaba, muntu kuisabata ruhuye. Sawa muntu esaye toba kashartize isa nakhsuloa kuisabata ruhuye, na hii ndiyo jisaziu zingine hinenro. Baada ya muntu kweta toba husula kuisabata ruhuye kila chintu. Ama Alimamu Ibnu Qayyim rahimahullahu katika chiwo cha hadigani muntu huisabata ruhuye manzo numa hueta toba, suko ta toba manzo wantu muntu husabata ruhuye hiwa khaltaze numa hueta toba. Na chimaliza Ibn Qayyim hadi iyo muhasaba ni mara mbili, ni daraja mbili, ta kabla ya toba husulowa na baada ya toba husulowa. Kasa hiyo toba itakuwa mukati hapo. Na oyo mtana mujitu chata toba, toba ya haitosati katika mustakbali ila kuwaye na kuisabata ruhuye. Na wa awalul muhasaba kakwaye na zintu zaina kuiloa zaina kusabata ruhuye, maana ni jisai ni kulipa somo, zaka zaina kuiloa na haki za wana zingine za mujitu na mwigo ambo dhulmu zaifanyizo wantu ama deni zaina kuiloa kakwaye na kulipa. Husula kufikirila na kukumbuka saga imgafiwa ambo somo tangu ya balighiwa paka muti owai komego. Chimaliza hadi tafikirila kila haki wako takulipa harabtami hata kwaye halati maana paka kwaye mzima be uko free maana dhima yake nafanya ntupu safisha iyo dhima yake na kila haki humwajibu na kila haki ishikameno na wanadamu. Hapo kalbia itakuwa ifungila mpingu zote takuwamo katika mahala maana wasii banya ya wantu naye katika wantu wema mahala wako salihina naye takuwa na bosto hapo takuwa nayo bosto mahala hiyo. Dakhamuna takuwa nayo bosto. Chimaliza hadiya shekhi takuwa sabata ruhuye haraka za ziungo zake sabaze ziungo saba maadamu nazo tangu iwe chilawa paka chingira kuangala nafanyanie ziungo zake sabaze tangu iwe chilawa paka chingira na iwe chingira paka chilawa fijire. Na zintu saba niniwe kanda ni haraka ya mato, mashikio nda pili, limi nda tatu, mimba ndane, farji nambari ntano, mkono sita, migu ni saba. Zintu izi zote usila kuangala stendo za aina kufanyo ni sura ambo ni mbovu kuisabata ruhuye kwa aina sula kutosisha. Chimaza dita kuhafidha alimi na kila kodhi hudibo kila kodhi ntana thawabu kuhafidha limile. Wako wantu hupenda kukodha tu basha khfurjisha iko mara hata upotea katika haramu hufurjisha wantu kawanafakhi na muntu nasulusafisha ruhuye hata chiwa kodhi intanayo dhambi katika taskia maana Katika tazkia hata chintu chirana dhambi sura muntu kulata illa chawe na thawabu. Tasaya koda fikira ndomi chatajabu ita pata thawabu asipate basi kureptama. Iso lazima kureptama, lakini ichiwa aina so kwa msafi chintu pachirana thawabu si hade hadi o la yataratabu alayhi maslaha ambo kodi mape intana maslaha ya dunia wala ya akhira. Isa iko mara watakoda chintu upate thawabu, lakini iko maslaha mape katika dunia upatoa apo haidi bibe na faida, lakini chiwa huna ayi maslaha na kupasha wakati wote koda kodi kama hizo. Na qad wa yahfadhu al-ain an kulli nadharin muharram, kuhafidha ito na kila chintu cha haramu kuangala, kureba itoye na kuangala haramu, khasatan hadire nchintu gani kuangala ni haramu ni wake majnabi na yingine iko nao mashekhi wingi hudhukura, lakini si hashikasi zaidi hashikukasa, lakini hudhukuruwa ni wabli wantana nrevu shakli yao ni sura nao ni haramu kuangalowa. Mubli kumnangala mubli menziwe, lakini mubli ocho sura zeni msura na ntana nrevu nayo ni katika zintu ni haramu kuangalowa. Na iwa wote bitu sio chintu Waislamu wingi wana iwo hii, lakini katika aziwo zimo na khasatan katika aziwo za tazkia. Basi hiyo ni zina ya mato, zina ya kuangala. Usula muntu keepuka kuangala hata chiwaenta nakhtamana chiza iyo akhir huvuta wantu kenda khtamana na hutinda iyo mada iyo ya kuangala ba chintu na maana chanzo kwa daraja nyingine chintu pachana na thawabu kuangaloa ni sura muntu kuraptama chintu chawe chiangala ntuna maslaha ya dunia ambo ya akhira. Kadhalika kuhafidha mashikioye muntu na kudukhsato ni shirka, ni shirka na o muntu nakhkodho cha muntu isa nakhtanda nawe kaente kumkasa nawe ni kama nakhtando sidukhsate chintu ntamu thawabu ambo amo maanaye sikase ila chintu hupata thawabu ama chintu china maslaha ya dunia ambo ya akhira. Gantu kureboa dunia we lakini pata maslaha tuwe takureba mimba ina haramu na shubuhati zintu za haramu sije na chintu chimoshaka shubuhati maana ni chintu hufanana na halali lakini haramu cho tasanta kwa hakika ni haramu ambo ni halali. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadigo innal halala bayyinun wal harama bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umuru mushtabihatun. Chimaiza hadigani faman ittaqa shubuhati faqad istabra'a lidinihi wa irdihi, muntu lasigo shubuhati huwa epushize ruhu ya dini, maana dini hayangamigi, wa irdihi na reputation yake nayo hayangamigi. Isa hadi kila maungo yakorsheza ka haramu ni mulo au lakhtiluwa mtu oyo, na hiyo ni hadithi. Hadithi hadi kullu jismin nabata min haramin fannaru aula bihi, ni katika tomewa At-Tabarani katika mu'jami yake Al-Kabir na Saghir, hadithi ya Ka'b bin Al-Ajara, Ka'b bin Ajara radhiyallahu anhu. Na muntu huju shubuhati qalbi takhpatai nuru amali itakuwai safi na kajisiyo husuluwa iko hafidha farji yake mikonoye na miguye na zintu za haramu katika sharia, zintu zirebela katika sharia za haramu kakwai na kulata na zintu makruhu kulata na muda kugafo ambo takhshero husuluwa kweta toba katoba iyo khpanguya yaye fanyizo qalbi kwawe inakuwaga katoba na tuma nuru. Basi katika muhasaba ndanike yimo nayo yimo muntu kwa waanisha wantu muumini husula kuwapendea chintu chaye hupendea ruhuye kuwapendea wantu Islamu yaye hupendea ruhuye katika muamala, katika bei, katika shirai, maana kuwa treat lamna yaye husulo to be treated. Mudaina kuwa chintu ka wantu awo usula kuwa naharisa kiza kenda kwa dhulma, mudaina kuzo chintu kiza kwa uza chintu chovu jisa hasuli kuuza chintu chovu. Basi hasfanyize ghishi muntu Islamu Na muanishe muntu Islamu chisoanya sura kwa advice, nampe advice nasifanye ghishi ghishi. Niyo maana chintu chisura, chintu chiwovu kifanya kwacho ni chisura. Kama iziwa muntu shikabiga mai chwani kuza iziwa kabiga mai ni mbovu. Dunia yo wantu sikiza uziba iziwa ni mikampuni tu, lakini mfano nakuza gari sendre khafanya jawabu mape zitu zo ni ziwovu chade ziti za gari zangamile ewe miwovu kenda katika mikava kiza kumonya o muntu awe na mugizo ambo kufanya ai chintu mape kwa gedegesha gari kiza kutambuliwa kwa hiyo ino ebu haisulowi. Basi katika aksamu ya muhasaba yimo muntu kamura zema, al-amru bil ma'rufi inamkana kamura wantu zema chao itasawarile na kureba munkari nayo jisiyo, lakini hurebuwai munkari hufaramwai zema birrifqi wa husni al-irshadi wa talatufi, kana harisi na kumnekeza kumfahamisha jisa sura na kwa katartibu na mradi mudawe na mwanisho muntu Islamu inawe mradi ninio mradi inawe kwawe na kumpa wano na kwa kwawe nampa faida kumamfaatisha kupata manfaa mtu oyo, na ingine kwa kwawe na msula mtu oyo kumsave na adhabu ya mujitu kumokoa, lakini isiwe mradi wo basi mi na duty ya kuma advice I just wanna maana to remove the burden so jisiyo haisuloe kwa da mimi wajibu kumwanisha mtu huyu chocho namwanisha sio kasa hiyo wezalla nasula thawabu, lakini inaweka kwawe nampenda mtu oyo nasula kuminfa nasula kwaye na pate salama na adhabu ya mujitu. Na husula mtu keepuka kiza kufanya ruhuye mkali mudaye na kuwa advice kiza kuwa harsh kenda izo qalbi hata huwa zinakingia shtisho cha muntu namukigawe ambo namtanda mutawe na mrebo munkari huyo qalbi hingia wahsha, qalbi hingia kama shtisho maana sio kwa aina mtia mtu, lakini huwa maana hiyo qalbi tanafurahiga tambie. Basi Allahumma moja illa idha ahwaja al-amru, ila tena ikiwa ni amri ni iwe lazima mpaka wala mkariwe umara wantu wako kwa madaraja mapi paka we lazima kuwa hash na iwige kwawe chimela hash itakinfa mtu o itamsaida kwa sababu mujitu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ya ayuha nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghlub alaihim, mujitu ambaye Mtume maana bigana na makafiri na munafiqina na wale wawale mumu wawalele iko mara husuliwa muntu kwa mumu, lakini daiman al-asli ni muntu kwa na unaharisi iyo asli niniyo jisa mujitu hadigo wakhfid janahaka lilmu'minina, magarabuyo fanya ntini ka wantu mu'mini fanya ruhu maana so kwawe ndiwe ko iwo kuntini ichiwawe na mareba muntu ziwovu mudame na mwanisho simfanye ikuhisa kakuwa ndive beta kakuwa ndive afdhali kolko ye ko dunayo na mpawano sihisi jisiyo nahisi kakwawe na mpenda na mwanisha nasifanye ruhu yuko kwawe ni beta bal maana we husula kuhisa kakwawe banawe sio barabara mujitu khisterilo nawe nazo khaltazo sifanye ruhu kwawe ni msafi yani wasakha khasatan chawe fanya nzege iko mahala wantu hendroa maana wantu avula alhamam mfano tunaktumo shekhi hadi chiwawe katika alhamam wantu hendo huwa mara iko mahala public nti zingine ziko za Waarabu zamani za kosa de na hata isa kupatikana mene muntu katika hamamu na koa lakini aura ni wazi hapo na mrebe na ichawame ni muntu madhulumu na kudhulumua husula kudata kwawe na msaida jisa utasawaro kajumla iyo muhasaba ni niyo iyo muhasaba ni muntu kusimamia kila amri ya mujitu fanyizo wajibu na kulata kila chintu cha mujitu khurebego ichi wawe fanyize jabu hii itakuwa hukumu ya toba katika mustakbali pete na hutarajiwa mujitu dhambizo kubadilila kufanyiza zema chawe si toba lamna iyo hisabiti ruhuyo maana ina shikamanisha kuhisabata ruhuyo kwa kila chintu cha mujitu faramio kudadha kufanya na kila chintu cha rebela kurabtama Basi itakuwa katika wantu mujitu hadigo illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, ila muntu asotoba na aminigo nafanyizo amali sura, amali njema ambo amali sura, basi au mujiru takubadila ziwovu zao tafanya zema. Hii ni asli ya muhasaba chimalizishi takabila asli moi. Asli ya pili ni asli al-ikhlasu. Ikhlasi ni niyo maana ni kufanya chintu safi, nayo ni niyo ni muntu an yatafaqada masaihi dhahirati min al-a'mali fayaj'alaha lillahi azza wa jal, kizangala amali zake zintu zayo fanyo za dhahiri zinakuonekana na wantu, zintu hizo kwaona kisifanya ni ajili ya mujitu khalisi, na kuangala zintu zayo fanyo zimunrani, maana kama nia yake, maana himam na azaim na qusud. Qusud maana ni muntu kusudi ya chintu, himam muda muntu chintu nasulo kufanya karibu basi kufanya uko karibu. Alazaim huwa qalbini, lakini tasa tako karibu. Alimu zintu zimo qalbini kake kisifetisha kwazo zinakuwa kali ajili ya mujitu. Na barati ilmu ya nia, na nia ichiwa mbovu khadra kufanywa saha, maana muntu khadra manzo kwa nauni ya sura kufanya chintu, mara khadra kwa nauni ya mbovu, lakini khadra sahihisha kubadila chiwa iwige jabu izi staharake ila kania, skode ila kania, sije ila kania, sinenda ila kania, yawe nakfanyu tia nia sura itakufaidisha kali ajili ya mujitu. Basi wenye watu watasikia nia kakao ni niyo maana ni qasdu shay'i ala mulahadhati khawfi al-iqabi au raja'i thawabi. Hadi ni muntu kusudiga chintu na ina kufikirilo kwa ina khtia iqabu ya mujitu ama nikhtaraja thawabu ama lita'dhimi amri llahi, ambo kukuza amri ya mujitu. Ni kama ina kuona zintu mbili mahala moi na kuangala amali na kuangala amali ya inafanya iyo nafikiri la amali hii akhira itakupeka mahala fulani, so tu kwa inafanya kapapo nafikiri la amali hiyo malaika peko. Basi cha zintu hizi ziwe khalisi, zintu hizi zibili katika qalbi cha khalisi muntu khtia na kumara thawabu, basi hii ndio nia ya sahiha. Na muntu kuhisa katika qalbi, washuuru biha fi lqalbi azizun, ni chintu ghali, ni chintu shukuru muntu khadra kuhisa hii qalbini, haipatikani maana ni haba, hapatikani ila kwa wantu wenye usafi, wantu wanaomato ya qalbini ya ndani wenye usafi ndio upatoyo. Hadire omtana ukadira kwaina kutambua amaliye na iyo natija ya akhira na kusudiga iyo na mara nanko at the same time wakati wo na kusudiga akhira hukusudiga dunia, mara hutuka jabu hiyo, lakini hukharshika jabu kama izia wantu wenye hawa wantu urasho penzi ya nafsi wantu awia hawalawanganyi mara chintu cha mujitu hukusudiga dunia na kusudi udanganya mbigize mara udanganya huwa nakusudia mujitu na dunia kapapo na mara huwa wanakusudia dunia upeke na huajiza wo kwaona khadra kiwa jisa ufanyilizwa safi mujitu chintu hawakadiri kulawanganya chintu kufanyizwa safi mujitu na kulawanganyiwa na zintu zao wanakusulu nafsi zao na dunia yao, kwa sababu kalbi zao ni minza na izo ipenzi ya nafsi yao huwashinda. Basi oyo mtana na angale mahali ya nia na ikhlasi katika kalbie, katika amali zake na zintu za aina kufanyo na chimbililo, zintu za dhahiri zinakuonekana na wantu wote na zintu za batini zimunranike nia na kalbi hiyo. Kalbi lazima safishowa kuhafidha niyaye na riya. Riya ni niyo muntu kwa aina kunua konya wantu mudaina kufanyo chintu fikirile ayi muntu katika makhluqu kada fulana ambone fulana mfurahire qalbiye na hafidhe na ujubu. Mara muntu wana ikhlasi lakini wana ujubu huwa ya taruhu ya wala dememkagi jabu hii wala sala ya misalio ni sura kambo na wantu tu ambo qalbini kyake tadami sala barabara de ambo tume sadaka tume pesa nyingi de Ambo chintu mape chingie chaifanyizo some Qur'ani na kuyawata ruhuye na mngila ujbu na kwa dami soma Qur'ani cha sura tajwidi barabara haisuloi ba muntu sifa ruhuye wala kuona ruhi kwa ni barabara husula kuangala mahala na pungo henda mara muntu kumingia ujbu mtana ka ikhlasi yake bila kuhisa. Basi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Amali ni kania, maana hiyo amali huangalwa nia mdawina kuhukumoa. Wa innama likulli imri'in ma nawa, kila muntu hujezerezoa jisainu wigo. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Isa Mtume tumia mfano hadi wantu mdao hujuro, isa mfano wantu mda zamani za Mtume mda hujuri la Madina, wantu wingi hujuri hilo, lakini wote sio kwa wapate thawabu. Hadi o hujuri lo kali ajili ya mujitu takandikiliwa kwa hujuri ile kali ajili ya mujitu. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yatazawwajuha fahijratuhu ila ma hajara ilayh. Na muntu hijra yake ni kasabu ya dunia hizo Madina, kupata biashara mape ambo muke mape kumnoga wa maybe muke mape waichimiwo chigura oko takhpata mnoga, basi hijra yake itakuwa nakhpata ya hujur lilo mujun takudhukura pa maana kwa da ya hujur lilo tampata muke oyo ambo takhpata biashara hiyo ni chintu darabila madamu rafanya li ajili ya mujitu isa hata ifanyiza kwayo ni veike de hijra yake ni kaya hujur lilo intakfanywa wadhihe iyo kurudiloa maana kwa ni kurudiloa mara pili kwa hijra yake ni ka dunia yake ambo hijra yake ni ka omuki wa inampato lakini iyo kanda ina qima mujitu rudulile hadi fa hijratuhu ila Allah wa rasuli, hijra yake ni kamujiru na mtume we. Ama usula kufanya kwa aina kushughulika ilmu kurudia rudia na kufanya mudhakara, maana tikrar na kusoma mara nyingi. Mudhakara nayo chintu cha somo rangu mbele kurudia na kumera kali ajili ya mujitu, sio kusoma ilmu kasaba watu, soma kali ajili ya mujitu, sio kwa mtu basi kusoma ilmu mdai kuharba wantu shikayachi watu wanamone mudai kunumbani peke kwa hasomi. Ambo mtu kushika chiwo chwaye kwa nusula kutoa darsi kurudia rudia kutoa darsi wantu mtushe kwa na ilmu kwa ni shekhi haisulo jisiyo hiyo waniria na hapate thawabu. Usula mtu kila wakati bakwaye hisomea hipata thawabu, takpata mtu chisoma kali ajili ya mujitu huwa nakupata thawabu, ilmu ichizida hupata thawabu. Mtu kumera ilmu ni thawabu zini nyingi hushinda sunna zote, bal mara nyingine ilmu huwa wajibu ba ichiwa mtu ni zintu za muhimu zaye muwajibu, ama ichiwa zintu za mazaidi huwa ni fardhu kifaya, nayo thawabu ze hushinda sunna zote. Basi nashuguke ilmu ka ikhlasi, muntu chishuguka ilmu ka ikhlasi ni katika amali sura ka mujitu, ni amali ya maulama au nsizi mutabaga huwa zinakuwasomera zinakusabiha zinakuombea dua jisa yuko katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal ulama warathatul anbiya'i, au mashaykhi hudahataka wadahageta mitume, lam yuwarrithu dinaran wala dirhama, mitume watakudaharisha wantu dinari wala dirhamu, innama warathu ilma, wadaharishiza wantu ilmu. Faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir, muntu taw ilmu iyo hutaka ifungu ikuu ifungu barabara. Basi hadithi iyo tomego ni Abu Daud katika suna zake Kitabul Ilmi katika mlango alhathu ala talabil ilmi, na Tirmidhi naye tomege hadithi iyo na Ibn Majah. Na iko hadithi nyingine nayo lafzi Abu Daud hadithi man salaka tariqan yatlubu fihi ilman salaka Allahu bihi tariqan min turuqil janna. Hadithi muntu ingeo ndiga iyo nranike kwa aina kumera ilmu mujitu humingiza andiga katika andiga za jannani za kendra jannani. Wa innal malaikata latadau ajnihataha ridan li talibil ilm, malaika huweka magarabu yao ka maana huweka kakwaona mela radhi muntu talibul ilmu muntu kumero ilmu. Wa innal alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fil ardi, muntu alimu humnombea maghfira wantu wa kuzimu Na wakonti walhitanu nansi na karkansini yo fi jawfi lmai karka mai. Wa inna fadla alalimi, fadila za muntu alimu, ala alabidi, iga muntu abidi. Isa kwa muntu nakumara ilmu na ni alimu na kwa muntu fanya ibada lakini bila ilmu. Isa alimu ojisaye humshindro mwenye ibada nijisa mezi hushindro nota zingine, kafadli alqamari lailat albadri ala sairi alkawakibi, jisa mezaweu mudao mezi hukamili tarikhi 18 jisao hushindro nota zingine. Numa kamilishizi jisasi hapa jicha hadiyo katika hadithi nyingine, maana hadithi yasi dhukuru manzo: inal ulama warathatul anbiyai wa inal anbiyaa lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman warathu alilma faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir. Basi ishenrambe hapa iko chintu ingie mazaidi hadire iko sidqi na ikhlasi, imo farqi hapa sidqi na ikhlasi. Sidqi ni lillah, ikhlasi ni muntu kumsula mujitu ipeke. Isa sidqi ni niyo? Sidqi ni muntu kakwaye nakhfanya tauhidi chintu chaye nakhsulo, na ikhlasi ni khfanya tauhidi o muntu waye namsulo. Isa we nasula khfanya amali na amali yo namsula mujitu. Isa shifanya tauhidi amali yako iyo huvila sidqi njisa maana mudawe nakhfanya khfanya jisa sura amali yo nguvu zozote kuwekeza katika amali iyo fanya khsalawe duguzo qalbiyo zigungo zote umo katika saga iyo huvila sidqi. Maana maungo yote na ongoyo na ruhuyo nzima ike mahala saga iyo huvila sidqi. Sifanye maana ka baadhi senda khsala kalimilo na ziungozo laki qalbiyo kwa mahala mbage ongoyo mahala mbage. Na ikhlasi ni niyo? Nikakwawe omuntu wawe na mnangalo na sulu thawabu kake na sulu na khuone inawe kwa ni mujitu shokuwa mujitu sikuangale maana su kwawe namfikirila shokuwa mujitu tunamnangala maana tunakhsulila dunia iyo ibada iyo nayo nakfanyo tunakhsulila dunia ambo daraja hata ilmu jadi mara wantu soma ilmu kupata daraja kupata cheo swala da cheo maana daraja mape position ambo qadhi kuwa ambo kuwa raisi ambo daraja ambo kuheshimiwa zote hizo tunafikirila afanyika ajili ya mujitu. Basi muntu kumanganiko katika amalie na minendowe za dhahiri na batini zintu zinaonekana ambo za ndani ichiwa musidqi na ikhlasi mbilize amalie hutosata na hondoloa iu kama shia ya mujitu. Mujitu hadiye ilaihi yas'adu alkalimu at-tayyibu wal amalu as-salihu yarfa'uh. Kilima sura hupandaka mujitu na amali sura hondroga iu na ihonya kwa mujitu uko iu yitu. Alama ya muntu sadiki ichiwaye na kuweka mujitu kama saga na somu ambo hija ambo kamura zema ambo kureba wantu ziwovu ambo zintu zingine maana zintu za mujitu mfaramiyo ichiwa ane mujitu mfaramiyo chintu muntu sadiki ambo chwaye rebela chintu kama kwaye ambila siangale zintu ziwovu ambo reptama kuja kuja ina shubha kana ni haramu ni haramu ambo kudora mashkiwoye na zintu ziwovu na mikodhi miovu ambo nakufanya amali mapya ya sunna kwa kuwaye hutomoa nguvu zote na taka yote. Jisa muntu bari mtana bari isa mudaye oyo badirone huambiwa chintu hudadada takfanya chintu jisa sura zaidi na jisiyo mudaye hureboa chintu hutumikia juhudie kulata chintu icho tahdhara chintu icho maanaye hata haba moi chintu chovu chairebele na chintu shukuu ambo chahaba zote hulata iyo ndio vila sidqi. Basi omuntu nasihi kamujitu maana upo mujitu haqiye maana ni ad-dinu nasiha iyo nasiha ni muntu kusimamia haki ya menziwe inawe haki ya mujitu pa ya mtume ya Qur'ani na zingine. Isa maana oyo nakufanya nasihi karka amalie juhudi zote hutomoga kama ungoe ka nafsi ka akhirize ka qalbi ka ruhuye na onasihi ndiye muntu onasihi ndiye sadiqi ishkabia ikhlasi hapo Chizamsula muntu mingine, chizamkusudia muntu mingine, basi usidiki wake huwa inakuwa kamili na ikhlasi ye. Ndi iyo honya kwa ni dalili kakwaye ni muntu sadiki katika kusudira. Muntu hufanya usadiki katika amali ye, hufanya lillah na katika kasdi yake. Muntu amali ye hufanya sadiki, lakini iyo nia ye hafanyi sadiki, basi o so sadiki. Kila muntu na usidiki za lillah o ni mukhlisi, lakini cha muntu mukhlisi mara ukadara kwaye so sadiki. Ukadara kwaye nakufanya amali kala ajili ya mujitu, lakini nakufanya ni sura. Na chigawa cha akhiri hapa, anushu lillahi, maana muntu kwa nushi kala ajili ya mujitu, ndio maana kwa na usidiki na ikhlasi katika amali huwa al-iksiru al-a'zam. Iyo nushi ba ndio iksiru al-a'zam. Iksiri ni niyo? Ni katika chemistry hii, maana iksiru al-a'zam ni chintu maana chisafi. Ni chintu cha mujitu humfungulio mtrana zintu zifungishiwa katika hali za sunna na makama za daraja za iwo. Mujitu, muntu humaamata mujitu ka nushi, mujitu naye humpa nushi, maana naye humjezereza na hutosha muntu kupata thawabu za dunia na akhira. Na dalili ni niyo? Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi man taqarraba, lakini hadithi al-Qudsi ni mujitu nakodho na kuhada, man taqarraba minni shibran taqarrabtu minhu dhiraa, muntu hunililomi kiasi ya taka nami hukuruba karibuye masafa zaidi. Maana hichi ni kama mfano chade chiwawe enze santi moi ka mujitu, mujitu takhilla kama santi 5 kamara, maana kila weje msonga itakhillanto karibuyo isa, maana mujitu jazai ni kama zaidi khupo. Na iyo dalili sio wadalilu alayhi. Pokeo hadithi hii ni Imam Muslim katika sahihi yake, katika chuo cha dhikri na dua na toba na istighfari, na hadithi ya Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu. Basi muntu nasihi mujitu humjezereza ka nushi yake jazaan wifaqa, jaza huwafikano na amaliye. Na baadhi ya wantu huhada zintu izi zitatuze nranike mukanzi haisi kadria ila mujitu. Na zintu izi zitatu ni niyo? Ni nun na sad na ha, nasaha, maana hiyo nasiha. Basi kilma hizi ntatuze, harfu hizi ntatuze bigatimra kalbini kako, lazima hukomoye katika maisha yote, takpata thimari insha Allahu kahima ambo ichiraga. Na shtakureba hapa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na aya mwingine shtakusoma adabu za saga za ndani wa ndani. Hiyo ndio itakuwa asli ya sita. Shtakusoma asli ya sita na ya saba na ya nane na ya kenda. Shtakungala za shtakufanya, shtakadara fanya asli moi ambo mbili, sio shtakuwa zisego asli kamu, asli nne zisego.